Habari ma.
Nzuri sana.
Nikusaidie kidogo. Utaki nikusaidie?
Staki.
Nikusaidie nini? Ni ng'ombe ziko na majani nikatakatie?
Hiyo si kazi yako. Tangu lini usaidie mimi? We.
Ama umeosha vyombo? Naweza kusaidia leo.
Nimekwambia achana na mimi. Uache nikae hivyo umenipata. Tangu lini umesaidia mimi?
Niko na njaa.
Ati?
Hapana.
Ati? Unasema?
Niko na njaa kidogo.
Je, hebu rudia.
Niko na njaa kidogo.
Je, unasema nini?
Hakuna mama.
Sawa.
Sasa umekataa nikusaidie kabisa.
Wa, tangu lini ukasaidia mimi? Tangu ukuje? Umefika hapa mara ngapi? Dakika 5 tu nilikuona na hii macho yangu. Sikujua umeenda wapi. Nikikupiga simu nakuja. Nikikupigia simu niko njiani naja mama.
Nilikuwa nakuja, nilikuwa kwa njia ni vile. Sasa nilikuwa nafika kwa njia, tunapatana na rafiki yangu ananirudisha. Hata kuna siku ingine tulipatana na mwingine alikuwa mgonjwa nikampeleka hospitali.
Si uliniambia we uko sawa, we ni mtu mzima. Unaweza rudishwa aje na watu kwa barabara?
Sasa ni marafiki zangu.
Marafiki zako. Najua hivyo umeninyemelea hapa, najua kuna kitu unataka. Hebu sema nisikie.
Ni ati sina, nilikuwa nataka unisaidie.
Hebu sema haraka.
Nilikuwa nataka unisaidie na 500 nirudi kazi.
Najua. Ehe, ati mia ngapi?
500 pekee.
Ndio nini?
Hata hiyo 500 itanifikisha Thika. Nikifika Thika itabidi niende Nairobi mguu. Lakini haina shida. Nikipata tu 500 tu nifike huko Thika. Huko kwingine haina shida.
Uliniambia wewe ni mtu mkubwa, uko na akili, unajua kutumia pesa.
Ni nani?
Nilikwambia je, usimalize nini? Nilikujua tu. Nilikuona sekunde ngapi? Ukapata miguu na njia. Ndio huyo, ukaenda. Sasa hivi unaniambia rafiki umepata. Ati umepeleka hospitali. Sijui umepata rafiki amekurudisha kwao. Kwani wewe una kwenu? Ulitoka Nairobi tu ukuje ukazurure huku. Hebu fanya hivi. Hivyo uliniambia wewe mtu mzima, ukaniambia uko na akili je, ukaniambia unajua vile unafanya. Hebu fuata njia.
Mam ni shetani alinidanganya nikatumia.
Munajifanyia mambo, mnakuja kuwekelea shetani.
Sasa
Huwezi danganya wewe, huwezi danganya Mungu, na shetani pia huwezi danganya. Watu watatu huwezi danganya.
Danganya.
Kwa hivyo fanya hivi kijana yangu. Fanya hivi je. Hebu pata mguu urudi uende Nairobi miguu. Au marafiki ulipeleka hospitali, enda kusaidie. Mimi nina akili na kujua, si mara ya kwanza. Je, jipange. Mimi mamako amechoka na mambo ya kudanganywa.
Hauna huruma.
Hivyo tu ulikuja je ndio hiyo mwaka ingine upate adabu.
Nimepata saa hii.
Au hujapata? Hata last year uliniambia aje? Kumbuka vizuri uliniambia aje?
Nilikuwa nimepata ni ati ilirudi ikapotea kidogo, lakini saa hii nimepata.
Ni
Sasa sitarudia tena ukinipatia hiyo 500.
sina 500. Nduguyo ako hapa. Tunataka tutoe maharagwe kwa shamba tuuze arudi shule.
Sisi hata mimi unaweza nitolea hata kama ni mikebe 2 3 hivi uze nipate fare.
Haiwezi tosha. Mi nataka mwenye tumekuwa na yeye hapa akasaidia mimi, akakatia ng'ombe majani, akafanya kazi yote, tumesaidiana. Kwa hivyo jipange tu hivyo, ulikuwa umeamua kujipanga kama mtu mzima. Je, kumbuka vile uliniambia. Sitaingo.
Ndio hizi wipes za mtoto.
Asante.
Eh.
Sasa sasa tuwekelee
Ah, je, ni aje?
Fiti sana.
hapa.
Umekuja?
Shosho.
Eh, ndo umekuja ama ulikuanga?
Nilikuja.
Umeniletea kiatu yangu ile ya shule yenye uliniambia.
We, nikakwambia kiatu.
Eh, si uliniambia.
Hivyo venye ulikuja.
Kiatu ya shule.
Eh.
Yaani badala ya uweke masomo mbele ni viatu unaweka mbele.
Sasa utasoma aje bila kiatu?
Kwani ni kiatu iko hapa kwa akili?
Je, kazi yangu nilikwambia achana naye. Mwenyewe nilikuwa dakika sekunde hizo 5 ulikuja ukimwahidi kiatu ya shule. Saa hii unakuja kuruka juu hata fare unaomba.
Anaomba fare.
Wewe nyamaza na wewe.
Anaomba fare. Anaomba fare, imagine tulimwambia wapi tukiwa hapa akitoka mbio mbio. Hata bagi yake hajafungua. Vyenye tu alikuja akaweka huku, yeye akapata njia akaenda.
Hata nilikuwa dhani alirudi Nairobi.
Si tulikuwa tunadhani ako Nairobi.
Eh.
Kwa hivyo vile amekuwa amejishughulisha na rika yake, hebu pata njia, enda Nairobi miguu.
Ah, ni hivyo mia.
Next year isikuwe hivyo.
Ni sawa tu, ni sawa. Mungu anawaona.
Wewe enda tu, tafuta hiyo, nimemaliza yako.